Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story ambayo inamuhusisha Zuchu kuhitaji kuondoka au kuvunja mkataba katika record label yake ya WCB Wasafi. Ikumbukwe Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki chini ya record label ya WCB Wasafi, lakini ukiangalia ni msanii wa kike wa pekee ambaye amefanya miziki mingi sana kimataifa. Zuchu amekuwa tishio kubwa kwa wasanii wengine wa kike, lakini pia mashabiki wengi ambao amewapata kwa kipindi kifupi. Kumbukwe Zuchu alijiunga katika record label ya WCB na aliwakuta wasanii wengine wakiwa wanapambana wa kike, lakini kwa sasa hivi hakuna msanii wa kike wa hapa Tanzania ambaye anamfikia Zuchu ki platform, lakini pia mashabiki wengi na mziki wake unakuwa unafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Kiufupi tunaweza kusema ni moja kati ya msanii ambaye anaingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Ukiangalia Zuchu ni msanii wa kike, lakini anapambana au anachuana kinguvu na wasanii wa kiume ambao wapo chini ya record label ya WCB Wasafi, wakina Mbosso, D-Voice, Lava Lava ni wasanii ambao wapo katika record label ya WCB, lakini hawajawahi kumfikia Zuchu namna ambavyo anaimba, lakini pia namna ambavyo mashabiki wameonekana kuupokea mziki wake kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi Zuchu ana mchango mkubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini tunafahamu record label ya Wasafi katika mikataba yao 60% zinaingia katika record label yake, lakini 40% ya mapato msanii anakuwa anaimiliki yeye kama msanii. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani record label ya WCB inaingiza mapato makubwa sana kwa msanii Zuchu, kwani amekuwa msanii ambaye kazi zake za muziki zinampatia kipato kikubwa sana. Ukiangalia ukurasa wa YouTube unaweza kuona kuwa Zuchu ndo msanii wa kike pekee ambaye anaingiza kipato kikubwa sana. Sasa kumekuwa na tetesi ambazo zinamhusisha Zuchu kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini baada ya hivi juzi kati Zuchu kugombana na Juma Lokole, basi Zuchu aliona ndiyo gia ya kuondoka katika record label, kwani baada ya ugomvi wake na Juma Lokole akaamua kuishtaki Wasafi Media kwa ujumla kwa kudai kuwa kipindi cha Mashamsham kimekuwa kikimgandamiza yeye kisaikolojia, yani kimekuwa kikimuumiza sana hisia zake, namna ambavyo Juma Lokole amekuwa akiuliza maswali katika kipindi hicho cha Mashamsham. Sasa baada ya Zuchu kuhitaji kuondoka katika media, katika record label ya WCB Wasafi, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza Zuchu ana mpango gani? Atakapoondoka katika record label hiyo ana nini ambacho ataweza kukifanya nje ya record label ya WCB? Lakini Zuchu aliwahi kuongea hapo nyuma na kudai kuwa ana malengo makubwa sana ya kufungua record label yake, lakini malengo yake makubwa ni kwamba anatamani kuinua vipaji vya wasanii wengine wa kike ambao wanaimba kama yeye, ili mradi tu na yeye aweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ni malengo makubwa ya Zuchu, kuwa siku moja na yeye atamiliki record label yake. Sasa baada ya Zuchu kufuta utambulisho wa record label ya WCB kwenye bio yake ya ukurasa wa Instagram, watu wengi wakawa tayari wamepiga tiki lile swala ambalo linasemekana kuwa Zuchu anahitaji kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi. Sasa swala kubwa zaidi siku ya leo, mama mzazi wa Zuchu ameamua kuongelea swala hili la mtoto wake ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza Zuchu ataondoka katika record label ya WCB au ni kiki tu ambazo tumezoea kuzisikia kati yake na msanii Diamond Platnumz. Siku ya leo Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu, ameamua kuongelea swala hilo wazi. Mama Zuchu ameulizwa kuna ukweli wowote kuhusiana na Zuchu kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Khadija Kopa Alijibu na kudai kuwa Zuchu kwa sasa hivi yeye ni mtu mzima na anajua nini ambacho anakifanya. Kitu ambacho Khadija Kopa amekiongelea ni kwamba yeye alifanya tu kumuonesha Zuchu mwanga kwenye mziki, lakini pia Zuchu ndo mtu pekee ambaye alimtafuta mwenyewe msanii Diamond na kumshawishi amsaini katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Hivyo atakapoondoka au atakapohitaji kuondoka na kuvunja mkataba wake, basi ni mambo yake na bosi wake. Yeye kama mama wa Zuchu hawezi kuingilia mambo ya kikazi ya mtoto wake. Lakini swali kubwa ambalo Khadija Kopa aliulizwa ni vipi kuhusiana na tetesi ambazo zinamuhusisha Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz huko mitandaoni. Inasemekana watakwenda kufunga ndoa hivi karibuni. Yeye kama mama amejiandaaje au anafurahishwaje na hizo taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii? Lakini Khadija Kopa alijibu swali hilo na kutushangaza sana, kwani alidai yeye hajui kama mtoto wake Zuchu ana mpenzi, kwa sababu anadai msanii Diamond Platnumz hajawahi kuja nyumbani kwake kujitambulisha, wala Zuchu hajawahi kumwambia mama yake kuwa nina mtu au nina mwenzangu. Yeye anachokijua ni kwamba Zuchu bado hajampata mwenzake. Sasa hizo taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii haelewi ni taarifa za namna gani. Ni kama vile Khadija Kopa anakwepa maswali ambayo anayaulizwa. Lakini kitu kingine cha pekee ambacho alikiongelea ni kwamba kama msanii Zuchu anaona amempata mwenzake, ni vizuri wakaja kwa heshima na kuanza hatua zote za kuoana na wala sio kuchezeana kama ambavyo anaona taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Yeye kama mama vinamuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mwisho alimalizia na kudai kuwa kama Zuchu atahitaji kuvunja mkataba na Wasafi, yeye kama mama lazima atamwambia. Yani Zuchu ni mtu ambaye amekuwa hamfichi kitu chochote mama yake. Lakini pia ikumbukwe mama yake Khadija Kopa ni mtu ambaye anafanya mziki na anajua changamoto za mtu na bosi wake au mtu na management yake, hivyo hawezi kushangaa kama Zuchu atakuwa ana ugomvi na management yake ya WCB Wasafi, kwa sababu ni masuala ya kawaida sana kwa msanii kuwa na ugomvi na management yako, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakasababisha mkapishana labda kwa kauli au kwa mambo mengine yoyote. Yeye kama mama atabaki upande wa mtoto wake na atamsapoti kwa kiasi kikubwa sana. Hayo ndo maneno ya Khadija Kopa ambayo ameendelea kuyaongea kuwa yeye ataendelea kubaki upande wa mtoto wake, nini ambacho anakitaka. Akihitaji kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi, basi yeye atamsapoti, lakini akihitaji kuendelea kusalia na kuitumikia record label hiyo ya Wasafi, basi ataendelea pia kumsapoti yeye kama mama. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Khadija Kopa kuamua kuanika waziwazi kuhusiana na mtoto wake kuhitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine.